Hongereni kwanza kwa kupata elimu hii, na hii elimu itakuwa ni mwendelezo wa kila mara tutakuwa tunawafikia mashuleni, kwa sababu tuna imani nyie walimu. Leo mko walimu wangapi hapa? Mnaweza kufika hata 300, au sio? Lakini kila mwalimu ana wanafunzi baadaye, si ndio? Kunapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na nyie mtakuwa ni mabalozi wazuri, ambapo tunachokisema sisi kama mabalozi wa usalama barabarani. Sasa hivi wananchi wengi tumekuwa na tabia ya unapoenda fire ukaambiwa bana gari hii inakuja, basi wewe unaona kama ile kwamba anachelewa sana, sijui umenifahamu. Matokeo yake wananchi wanachukua sheria mkononi na kuharibu miundombinu ya serikali. Sasa hivi bahati nzuri tumepata gari nzuri ziko pale, gari za ambulance ziko pale, na mimi nawashauri kitu kimoja, hata kama inatokea mtu yeyote anapata tatizo usiku la ambaye mnaliona hili ni tatizo, pigeni namba 114 kwa dharura. Na kingine, tusiwe tunaona ajali, yaani unaona ajali alafu unaenda zako. Hapana, piga namba 114. Yaani ukishapiga namba 114 wanajua wenyewe sasa wanafanyaje ili kumuokoa nani yule aliyopata majeruhi. Si mnaelewa? Kwa hiyo sisi tuna imani hapa hapa sasa hivi tutapata mabalozi wengine, na humu humu ndani humu humu tutapata askari fire, na humu humu ndani tutapata mabalozi. Kwa hiyo ajali yoyote utaoiona, ukiona tu ajali Igunga wapi, piga namba 114 kwa msaada zaidi.
Kwa hiyo tupigie simu kupitia namba 114 ili tutoe msaada kwa jamii. Kama majanga ya moto, unapoona ajali za barabarani utapiga simu jeshi la zimamoto. Lakini pia unapoona kuna mtu amedumkia kwenye kifusi, watu wamezingirwa na nyuki, unapoona mtu amedumkia kwenye shimo, kwenye choo, utapiga simu namba 114 bure. Namba 114 ni Tanzania nzima. Ina maana unapopiga jeshi la zimamoto tutakuja kukupatia huduma bure pasipo gharama yoyote. Hata unapoona mjamzito yupo katika hali mbaya, unaweza ukapiga simu kupitia namba 114, jeshi la chukua mgonjwa wako wakampeleka hospitali pasipo gharama yoyote. Lakini pia sasa hivi tunazo ambulance kwa ajili ya kwenda nazo kwenye matukio. Lakini tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pia madaktari. Kwa hiyo jeshi linaajiri pia nini? Madaktari. Kwa hiyo kupitia zile ambulance tutakuwa mle ndani na madaktari ambao wataenda wanamfanyia mgonjwa huduma ya kwanza mpaka wanapomfikisha wapi? Hospitalini. Kwa hiyo zile ambulance zinatumika hata tu sio kwenye majanga ya moto na ajali. Hii ni blanketi maalum ya kuzimia moto. Tumeona tumeitumia na moto umezimika. Hizi fire blanket wako madila ambao wanaviuza hivi vifaa. Ni muhimu sana kuwa nacho kwa sababu kitakusaidia kwenda kufunika tu pale ambapo moto unatokea, utatumia fire blanket kwenda kufunika na moto utazimika. Lakini pia inaweza kukusaidia hata kama kuna moto ndani ya jengo, ukajifunika hiyo fire blanket na kutoka kwenye nini? Kwenye moto pasipo kuungua wala kupata madhara yoyote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na fire blanket nyumbani. Ni muhimu sana kwa sababu inasaidia. Unajua moto unapokuwa umetokea, mtu anaweza akatoka hivi hivi akajikuta anaungua. Lakini sasa kama umekosa hii fire blanket, namna nyingine ya kutoka tunasema unaweza ukajimwagia maji alafu ukatoka mwili ukiwa umelowana kuliko kutoka hivi hivi, si ndio? Lakini tunashauri moto unapokuwa umetokea usikae ndani ya jengo. Toka ndani ya nini? Ya jengo kwa namna yoyote, kwa sababu kinachoua si moto tu bali ni moshi. Kwa hiyo utakaa ndani utakufa kwa kukosa hewa. Kwa moto unapokuwa umetokea, jitahidi kwa namna yoyote kutoka nje ya nini? Ya jengo, usibaki ndani. Lakini utapiga simu kwa haraka sana. Watu wengi wanasubiri moto unapokuwa mkubwa ndio wanapiga simu jeshi la zimamoto. Tunatamani moto unapokuwa umetokea, muda huo huo kabla hujafanya jambo lolote, piga simu namba 114 ili uweze kupata huduma kwa haraka.
Kwa jina naitwa Mwalimu Shinje Martin Chazi. Awali ya yote ni washukuru Fire kwa hiki walichokuja kukifanya kwa siku ya leo. Lakini pia niseme kwamba tumekifanya ni kitu cha muhimu, ila tumekifanya kwa uchache. Kwa hiyo siku nyingine kama itawapendeza, tutafute muda ambao tutajifunza vingi. Somo la moto ni pana sana, kwa hiyo linahitaji muda wa kutosha. Kwa hiyo niwaombe Fire, lakini mtafute siku, inaweza ikawa ni nusu siku au mkaja mara nyingi kadiri mtakavyoweza, ili tupeane elimu ya moto, na isiwe tu ya moto. Kiongozi kutoka RSA hapa amezungumzia mambo mengine. Unajua hili ni jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwenye uokoaji kuna mambo mengi. Sasa hivi Mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha mambo kadha wa kadha yanatokea, ikiwa ni pamoja na mafuriko.
Kwa majina naitwa Aziza Juma Kanju, ni makamu wa rais Chuo cha Ualimu Shinyanga. Tunashukuru Jeshi la Zimamoto kwa kutufikia na kutupa elimu juu ya mafunzo ya uzimaji wa moto, lakini pia tahadhari tunazopaswa kuchukua wakati ya janga la moto linapotokea. Tunawasihi na kuwaomba isiwe ni mwisho tu hapa, lakini muendelee kuja ili tuweze kupata elimu. Wengi wetu hapa tumetokea mikoa tofauti tofauti, kwa hiyo elimu hii inakuwa haiishii hapa tu Shinyanga, bali hata tunapokuwa tunarudi kule nyumbani mikoani tulipotoka, tunaenda kusambaza elimu hii na inasaidia jamii inayotuzunguka.
Kwa majina anaitwa Jackson Matata, ni waziri mkuu wa Chuo cha Walimu Shinyanga. Kwa mimi mwenyewe nimefurahi sana na mafunzo ambayo umetuletea wageni wetu kutoka Zimamoto. Tumefurahishwa kwa sababu mafunzo haya yatatusaidia hata kwa maisha yetu tunapoishi hapa chuoni, lakini pia hata kwa maisha yetu nyumbani. Yatatusaidia katika maisha yetu ya kila siku kwamba ni kwa namna gani tutaweza kukumbana na majanga ya moto, kwa sababu majanga ya moto ni majanga ambayo mara nyingi yanatokea sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tumefurahishwa sana na mafunzo haya. Ikipendeza, tunaomba msituweke mbali, mendelee kututembelea kutupa mafunzo, kwa sababu njia mojawapo ya kujifunza zaidi ni kuendelea kupata mafunzo, lakini pia kufanya practical.